Niko na hii ni familia eh?
Yes, ni familia, mke na mume.
Mashabiki wa timu gani?
Mimi Yanga, mke wangu Simba.
Eh?
Mimi Yanga, mke wangu Simba. Mtoto wetu yuko pande mbili.
Ya kweli haya?
Ni kweli mi Simba damu.
Hamna vurugu?
Hakuna vurugu, tunaishi vizuri.
Hatuna vurugu. Si unaona Junior huyu hapa?
Eh?
Yaani hatuna mbambamba.
Mimi nataka nianze na wewe.
Yes.
Unamwambia nini Mrs. kuelekea mechi ya kesho kutwa?
Anamfumua goli nyingi tu za kutosha.
Unamsikia?
Kwa vile anavyofunga magoli ya jini jini. Kwanza Baleke sasa hivi anaitwa Baleke jini. Yaani hao wasivyojiangalia Jumapili wameongea sana. Hao wanatufungaga sisi nini wanaita nini ngao sijui.
Ngao.
Ligi kuu sio hatufungi, ni miaka 5 hawajatufunga. Ya ngapi? Dabi ya ngapi ligi kuu? Wanaambulia nini? Wanasawazisha, sisi tunaanza kuwafunga. Alafu wanasawazisha. Kwa Jumapili ninavyomwambia huyu mume wangu mimi, sio mume wa wengine. Namfunga.
Mister, hizi kwa nini unamwacha azungumze kwa jeuri kiasi hiki?
Mke anapoongea we nyamaza, kwa sababu mimi ni mume. Mimi maneno yangu mimi kama vile radi na unguruma. Mimi ndo mtu ambaye katika timu zote duniani mimi ndo Simba nimeifunga sana. Na mimi katika vikombe vyote nimechukua vikombe kwa Keuni na vikombe sasa hivi 28, hichi cha 29 cha ligi kuu. Kwa hiyo mimi ndo mbabe na mimi ndo mume. Kwa hiyo mimi nafanya vitu yani kwa uhakika zaidi. Na namkunguta kipindi hicho anachukua yeye makombe, mimi namkunguta. Tunamkunguta sana, yani sana. Mpaka mechi ya mwisho hapa tukirudi ndo amepata suluhu, lakini mechi zingine zote namkunguta.
Leo umeshinda goli 5-0.
Yes.
Umejisikiaje?
Nimesikia raha, goli 5 ni nyingi sana unajua. Kama unaona goli 5 ndogo tuulize sisi wanandoa. Goli 5 ni nyingi sana. Kama unaona goli 5 ni ndogo bado kijana, tuulize sisi tulooa. Au sio mke wangu? Goli 5 nyingi sana.
Nyingi sana. Au kunja chapati 5 ule afu uone moto wake.
Hatujawahi.
Mi nataka nisikie neno kutoka kwenu. Nataka nisikie kwanza neno kutoka kwa Mrs. Unamwambia nini Mr. kuelekea mechi ya kesho?
Mimi namwombea tu mme wangu atulie, asiwe na pupa, na ameniahidi, anasema mimi nikimfunga atanifanyia hayo mambo atonifanyia, lakini mimi nimemwambia yeye anabisha mimi kwamba Jumapili Baleke anatupia, anabisha. Kwa hiyo hadi niliyomwambia kwamba wewe kwenye jezi yako baada ya mume nitaandika Baleke.
Umeipokea hii?
Amesema kwamba mimi kama yeye akinifunga jezi yangu ya Yanga yeye ataandika jina Baleke. Na mimi nitaivaa.
Wewe ukimfunga?
Mimi nimemwambia yeye akinifunga sasa. Mimi ahadi yangu nilomwahidi yeye, mimi nitapika, nitaosha vyombo, nitafua, nitamkata hadi kucha na akinita mume wangu nitamuitika abe mwezi mzima.
Junior, mambo vipi?
Ba.
Uko poa?
Ndio.
Wewe unaipenda timu gani?
Yanga.
Kamsaliti nani hapa?
Kanisaliti mimi, lakini mimi ndo nimemweka miezi 9, lakini nashangaa ananisaliti. Lakini acha aende kwa baba kwa sababu mimi mwenyewe nilimfuata baba.
Mama anasema unamkataa. Unampenda mchezaji gani Yanga?
Azizi.
Azizi. Mwamba kweli kweli.
Mwamba mtoto mwamba. Ngoja nimvishe cheni ya Azizi Ki mwanangu. Mwanangu mwamba, inuka mwanangu, mvishe cheni ya Azizi Ki. Namvisha cheni ya Azizi.
Angalia kule, angalia, tuangalie.
Angalia kamera, namvisha cheni ya Azizi. Hii ni ya cheni ya Azizi Ki.
Aha.
Yes.
Nini ilikuwa siri mpaka ukaanza kuvaa hiyo cheni?
Kwa sababu Azizi anavyofanya mambo yake na mwanangu alivyosema anampenda Azizi, basi atakuwa talisi hiyo cheni, ni ulisi wake.
JR, unacheza mpira? Wewe unacheza mpira? Ukiwa mkubwa unataka uwe kama nani?
Azizi.
Huyu anamkubali Azizi Ki.
Anataka kuwa kama Azizi kwa sababu anapiga mguu wa kushoto huyu.
Taarifa hizi mama, unapozisikia unajisikiaje?
Kwa mimi napenda mwanangu awe mcheza mpira na nikimwangalia kwanza anatumia miguu yote.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante.
Tushukuru sana na tunasema kwamba uwanjani ni sehemu ya burudani. Tunaomba watu wote wenye ndoa waje. Mimi ni mshabiki peke yangu nilioa katika watu washabiki wote Tanzania. Kama wewe unasema umeoa njoo naye. Umekubali hiyo? Sisi ndo mashabiki wenye ndoa. Weka unasema una mke au una mume, njoo naye taifa. Sisi ndo tumeoa peke yetu. Asante.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bye.